Asanteni sana.
Asanti Seneta, Spika wetu wa Senate. Nataka niongee machache. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kukukaribisha na kushukuru wewe Rais kwa kuja hapa ukiandamana na naibu wako na wale wote mawaziri, makatibu na waheshimiwa ambao wameandamana na wewe. Hii ni mradi wa maana sana. Nataka niambie Wakenya, huu mradi ilikuwako kuanzia 2016 mpaka 2021. Tulikuwa na mradi kama huu, ulikuwa unaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project, KYEP, ambao county ya Mombasa was one of the beneficiary, Mombasa hapa. Lakini ukiangalia wale walikuwako beneficiaries huwezi kuwapata. Na hii imekuwa vile iko hivi kwa sababu ya mpango wa rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Na mwenyewe amepanga mambo haya. Na ukiwa kwa biashara, kitu ya muhimu kwa biashara ni hela. Ya pili ni soko, mahali utauza vitu yako. Ya tatu wakati huu ni teknolojia, digital economy ambayo sisi tuko. Ndio kwa sababu wewe unatumia simu yako. Rais amekupanga vipi katika haya yote? Pesa leo utapata. Nimeona wengine wanaongea wakati seneta alikuwa, spika wetu wa Senate alikuwa anaongea wakati alisema 25, naona watu wengine wanaongea humuhumu. Hiyo ni mpango, kwa sababu umeenda training ya siku 4, kutoka hapo unaenda mentorship, utakuja na plani yako. Ni saa hiyo tunafanya training, unaenda mentorship, unapewa nusu 25,000. Kutoka hapo tutakuja training tena ya siku 3. Tena ukirudi training unapewa ile balance, utakuwa umepata experience ya kutosha ya kuendelesha mambo yako. Hiyo ndio mpango iko. Na hapo savings zako ni 3,000, wakati huu itakuwa 3,000, second round 3,000. Na pia rais atakuongezea ingine 3,000 ya kwa hiyo savings iwe 9,000. Na hiyo ni kupromote hiyo culture ya wewe kuwa kufanya savings zako, kufanya biashara mpaka uweke hiyo pesa, itakusaidia kunawiri business yako na kukusaidia kwa mambo mengi. Kwa upande wa hela umepangwa, na ukitoka hapo pia tuna initiative zingine za serikali ambao wewe unaweza kutumia. Wale wanasema pesa ni chache, tuna Hustler Fund ambao unaweza kuchukua mpaka 150,000 ukiwa hapa. Tuna Women Fund, tuna Youth Fund, tuna Uwezo Fund. Hizi ni pesa za serikali. Tuna Kenya Industrial Estate. Na ukiwa business yako imekuwa kubwa, tuna KDC, Kenya Development Corporation, ambao unaweza kukopa mamilioni na wewe uendelee. Saa hiyo wewe ni milionea. So serikali imekupanga njia mzuri ya wewe kuendesha business yako mpaka uwe milionea. Mambo ya soko, ukifanya biashara mpaka ujue vitu yako utauza wapi. Serikali ina mpango. Saa hii waziri yako hapa, rais yako hapa, wanajenga masoko zaidi ya 400 Kenya mzima.
Hiyo mahali wewe utafanyia biashara yako, mpaka ufanyie mahali. Na huko katika hiyo masoko tuna internet ambayo wewe unaweza kutumia simu yako kufanya biashara yako. So umepangwa vizuri sana wewe. Sasa ile imebaki ni commitment wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe umejituma, umefanya application mwenyewe, na hiyo uwe committed kwa mambo ya biashara, kwa sababu umepewa kazi, ajira umepewa, na tunakupa nafasi pia wewe utumie hii nafasi ya kuandika watu wengine, Wakenya wengine. You are over 100,000. Kama mmoja wenu ana employ watu 5,000, tutakuwa na watu 500,000 ambao wataandikwa na nyinyi hapa. So you must be committed, you must be disciplined ukitaka ufanye biashara yako. Sawa? Sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe the Deputy President of the Republic of Kenya,